Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma zala hadithuna haula almawdu' atharu alibadiyatun fi atharu ibadati salatin fi tarbiyati almuslim, athari ya ibada ya sala katika kumlea nani? Kumlea Muislamu. Wengi tunasali lakini hatutambui mchango wa sala katika mfumo wa maisha yetu ya kila siku. Tumefahamiana? Na wako ambao hawasali sio kwa sababu tu kwamba hawajui umuhimu wa sala, bali hawajaelimishwa umuhimu wa sala na mfumo na athari ya sala katika mfumo wa maisha yao ya kila siku. Wako ambao hawasali sio tu eti wanapinga kwamba ibada ya sala ni jambo lisilofaa katika jamii ya nini ya Kiislamu, bali hawasali ni kwa sababu ya kutokufahamu athari ya ibada ya sala katika mfumo wa maisha yao ya kila siku. Na hii ni natija ya nini? Ni natija ya kutokulelewa nje ya utaratibu wa mafundisho ya kiibada aliyoweka Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tumefahamiana vizuri? Sasa leo tunasoma katika maudhui hii ya athari ya ibada ya sala. Tumefahamiana athari ya ibada ya sala kuanzia mtu mmoja na kwenda mpaka katika jamii, ili mwisho wa siku sisi tuwe ni mabalozi wa kwenda kuifundisha jamii, kuifundisha nini? Kuifundisha jamii yetu na kuwafundisha Waislamu wajue kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea ibada hii ya sala. Lakini pia tukafaradhishiwa kusali kila baada ya muda kadhaa kwa siku, vipindi vingapi?
Vitano.
Vipindi vitano. Tumefahamiana vizuri?
Ndio.
Sasa katika athari ya ibada ya sala kwa Muislamu mmoja mmoja, tumefahamiana vizuri. Kwanza, tajdidun dhikrullahi subhanahu wa ta'ala, ni kufanya upya kila mara namna ya kumdhakiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kila unapoenda kusali unautengeneza moyo wako mpya wa kuweza kumtaja nani?
Naam.
Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba baada ya muda kadhaa yawezekana hapa ukawa umechuma dhambi. Tumefahamiana vizuri? Sasa kutoka sala kwenda sala nyingine, hapa katikati kuna mambo ambayo umeyachuma. Unapoenda katika sala nyingine, unarejea kumdhakiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, ukienda kumdhakiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana haya madhambi yaliyopo hapa katikati unayafanyaje? Unakuwa umeyafuta kwa wewe kwenda kumtaja nani? Kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia sala miongoni mwa athari zake nadhafatul jismi wa roho. Tumefahamiana? Nadhafatul jismi wa roho husaidia kumsafisha mtu na kumjalia mtu kuwa msafi wa kimwili pamoja na nini? Na kiroho. Kwa maana humfanya mtu kuwa msafi wa nje na msafi wa nini? Na usafi wa ndani. Tumefahamiana vizuri? Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba kabla ya kwenda kusali, Muislamu inapaswa kwanza afanyaje? Ashike udhu. Tumefahamiana vizuri? Kadiri ambavyo unavyotawadha ndivyo unaojalia mwili wako kuwa nini? Kuwa msafi.
Msafi.
Yawezekana hapa kutoka sala kwenda sala nyingine, hapa katikati ukawa umechafua mwili wako katika vitu vya aina mbalimbali. Sasa unapokwenda kutawadha kwa ajili ya kusali sala nyingine, unaufanya mwili wako kuwa ni nini? Kuwa ni msafi. Na yawezekana kwamba hata mavazi yako yakawa ni nini? Ni machafu. Lakini baada, kwa kuwa unajua kabisa kwamba mimi naenda kusali, ina maana utajalia mavazi yako kuwa nini?
Msafi.
Kuwa ni masafi. Tumefahamiana vizuri? Ina maana kwamba unakuwa muda wote sala inakujalia wewe kuwa katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Lakini si hivyo tu, bali inakufanya hata kule unapokwenda kusali, ile almakani, sawa, ile sehemu ambayo unaokwenda kusalia kuwa katika hali ya nini?
Na usafi.
Kuwa katika hali ya usafi. Tumefahamiana vizuri?
Tayeb.
Ina maana mshika ibada yoyote yule akashika ibada ya sala kwa ikhlasi, basi utaona hata mandhari yake itakuwa ni nini?
Msafi.
Itakuwa ni nzuri yenye kuvutia mbele za watu, na mazingira anayoishi pia atakuwa ni nini? Ina maana sala miongoni pia mwa athari zake ni kubadilisha mazingira ya mtu kuweka katika hali ya usafi. Tumefahamiana vizuri? Alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif.
La yadkhulu janna illa nadhif. Tayeb.
Tumefahamiana vizuri?
Tayeb.
Lakini pia ataubatu wal inabatu ni ila Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa athari za sala, atauba wal inabatu ni ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni kufanya toba na kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya toba zai, yawezekana kwamba mikono yako kutoka sala kwenda sala nyingine hapa katikati ilifanya jambo la haramu, miguu yako ilifanya jambo la haramu, yawezekana matamshi yako yalitoka katika hali ya nini, ya kutamka vibaya maneno ambayo hayaruhusiwi katika nini, katika Uislamu. Tumefahamiana vizuri? Yawezekana macho yako pia yameona jambo ambalo la nini, ni la haramu. Tumefahamiana? Kwa hiyo unapotoka kwenda kusali, ina maana kabisa kwamba ataubatu ni ila Allah, unakwenda kuomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia unapoomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu, ina maana unakuwa unajikurubisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa hauko mbali, sawa, na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia al-ikhlas wa tajarrud, al-ikhlas wa tajarrud ni kule kufanya ibada yako na matendo yako katika sala kwa ikhlasi, kwa moyo mmoja, kwa maana hakuna anayeweza kukulipa isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala. Sisi tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo ukilijua hilo, hata ibada nyingine au mambo mengine au matendo mengine utayafanya ukiwa na yakini kwamba unayafanya kwa ikhlasi kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala, na kwa kufata maelekezo ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumefahamiana? Lakini pia quwwatun nafsia, quwwatun nafsia, kwamba miongoni mwa athari za ibada ya sala humfanya mtu kuwa na ile nguvu ya kisaikolojia, utulivu wa kisaikolojia. Tumefahamiana vizuri? Sasa ukijiona wewe ni Muislamu unasali halafu hauna haya mambo yote, ujue bado ibada yako haijafanyaje? Haijakidhi vigezo. Tumefahamiana vizuri? Haijakamilika. We mwenyewe, bali linsanu ala nafsihi basira, so nadhira bali linsanu ala nafsihi basira, kwa maana unajiona we mwenyewe ndani kwamba ibada yako ina nini? Ina mapungufu. Tumefahamiana vizuri? Katika upande wa pili ni athari ya ibada ya sala katika jamii. Athari ya ibada ya sala katika nini? Katika jamii, kwamba ibada ya sala ina faida gani kijamii? Tumeelewana vizuri? Yaani, kwa nini tunasali salatul jamaa? Kwa nini tunasali salatu aljamaa? Moja, tarbiyatu ruhul indibati wa taa, ni kulea ile roho yenyewe ya mshikamano pamoja na utiifu. Tumefahamiana vizuri kwamba wote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaonyesha ile roho ya umoja na mshikamano, tumefahamiana, pamoja na utiifu, bila kubagua aina ya makabila yetu, bila kubagua aina ya maeneo yetu, bila kubagua umashuhuri wetu, bila kubagua hali zetu za kiuchumi, tumefahamiana, bila kubagua hali zetu za kiuongozi, nyadhifa mbalimbali, tumeelewana vizuri, au bila kubagua jinsia zetu, lakini wote tunakutana, tunasali pamoja kwa wakati mmoja, tukiwa safu moja, kwamba pembeni ya maskini atakuwepo nani? Tajiri. Pembeni ya mwenye nguvu atakuwepo nani? Pembeni ya kiongozi atakuweko raia, kwamba wote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kitu, bali wote ni nini? Ni kitu hichi, ni kitu kimoja. Kwa kufanya hivyo, ina maana tunatengeneza ule mshikamano wetu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo salatul jamaa ni moja kati ya mambo yanasaidia kutengeneza mshikamano wetu wa udugu wa nini? Wa Kiislamu. Tumeelewana vizuri? Tahqiqu maani almahabbatan wal ukhuwa, ni kuhakikisha ile maana halisi ya upendo pamoja na nini? Na udugu. Tumeelewana vizuri kwamba tunagundua kwamba miongoni mwa athari mbaya zinazopelekea sisi Waislamu kutopendana na kutokuwa ndugu, kutengeneza ule udugu wa Kiislamu, pia ni pamoja na kutoshiriki sala ya nini? Ya jamaa. Ijapokuwa leo sasa kuna watu wanatengeneza msikiti, sawa, kwa niaba ya kuwagawa watu katika misingi ya kimadhehebu. Kuna watu wanatengeneza msikiti kwa ajili ya kuwagawa watu katika misingi ya kiitikadi. Kuna watu wanatengeneza misikiti kwa sababu ya kugawa jamii, kwa maana ya kutanguliza maslahi binafsi na sio maslahi ya nini? Na sio maslahi ya jamii na dini ya Uislamu.
Kuna mtu anatumia msikiti kwa ajili ya kujitafutia umashuhuri na kutengeneza jina mjini. Tumeelewana vizuri? Hawa ndio wale ambao wanaokuja kuwagawa Waislamu na kuwaweka katika hali ya nini? Ya mafungu mafungu. Na hatimaye sasa mahaba, kwamba ule upendo wa Uislamu, si ndivyo? Na udugu wa Kiislamu unakuwa umefanyaje?
Kufa.
Umekatika. Jambo ambalo sasa hata kujadili swala zima la kimaendeleo katika jamii ya Kiislamu inakuwa hakuna. Si tumeelewana vizuri? Swala la kujadili maendeleo katika dini ya Kiislamu kwa pamoja, kwa umoja wetu inakuwa nini? Hakuna, kwa sababu kila mtu yuko katika kundi lake. Tumefahamiana? Ina maana hata yale malengo halisi ya uwepo wetu katika ardhi hii na uwepo wetu ndani ya Uislamu tutashindwa kufanyaje? Tutashindwa kuyatimiza. Kwa sababu gani? Unapozungumzia Uislamu unazungumzia dinun kamila. Dinu ni dini ambayo mfumo wake umekamilika katika kiuchumi, umekamilika kiafya, umekamilika kihuduma za jamii, umekamilika katika kielimu, tumefahamiana, umekamilika pia kisayansi na kila sekta ambayo unafanyaje, unayoijua wewe, Uislamu umekamilika.
Kamilan.
Lakini tunawezaje kufika huko? Lazima kwanza ipatikane mahabbatan wal ukhuwa, ile maani almahaba wal ukhuwa ambayo inatengenezwa katika nini?
Ndio.
Katika sala, maana halisi ya upendo pamoja na nini na